Mtazamaji wa TBC Digital na mtazamaji wa TBC1, tupo mkoani Pwani tukiwa tumeongozana na timu ya wataalam kutoka Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira NEMC kuona ni kwa namna gani swala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira linapewa kipaumbele kikubwa kwenye maeneo ya viwanda. Baraza hili hii leo limesisitiza na kutia mkazo kwa wawekezaji wa viwanda hivi kuhakikisha wanakusanya taka hizi ili kuweza kulinda mazingira, lakini pia viumbe hai vilivyopo nchi kavu na majini. Langu jina ni Emmanuel Samuel. Karibu ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuweza kujua ni yapi maagizo yaliyotolewa na wataalamu hawa.
Taka zenye rangi zisipokusanywa na kurejeleza zina madhara makubwa kwenye mazingira. Kwanza, uzagaaji wa taka hizo kwenye miji, vijiji na maeneo ya kiutalii inapoteza mandhari ya maeneo. Lakini la pili, taka hizo zinaathiri miundombinu ya maji pamoja na mifereji, zinaweza zikapelekea kuziba kwa mifereji na kusababisha mafuriko. Lakini taka hizi za rangi zisipokusanywa na kurejeleza zina madhara makubwa kwa viumbe hai, sana sana viumbe hai wa nchi kavu pamoja na majini. Lakini faida kubwa ya urejelezaji wa takataka hizi, kwanza ni kusafisha mazingira, lakini pia urejelezaji wa taka, ukusanyaji wa taka imekuwa ni chanzo kikubwa cha watu kujipatia kipato. Unaendelea kutoa himizo la kuweka miundombinu mizuri na kuhamasisha ukusanyaji wa taka hizo.
Hili ni moja ya eneo ambalo taka hizi zinarejelezwa ili kuhakikisha mazingira yanakuwa salama na viumbe hai pia vinakuwa salama.
Kupokea maagizo hayo kwa kufanya uwekezaji mkubwa wa kutanua kiwanda chetu cha urejezaji taka hizo za aina ya plastiki ambacho kiko Mbagala, kilichokuwa kina uwezo wa kurejeleza tani 3 kwa saa moja na kuongeza mashine zingine 4 ambazo zinaweza kuzalisha sasa hivi tani 9 kwa saa moja. Ni mara tatu zaidi ya urejezaji wa mwanzoni. Na kama ambavyo mmeona nyinyi wenyewe tumefurahia, NEMC imetembelea. Kama haitoshi, METL pia imejenga kiwanda kingine kiko Kiwalani ambacho tunaita hicho ni bottle to bottle.
Baadhi ya wananchi wanaofanya kazi katika kiwanda hiki wanasema kuwepo kwa taka hizi ni sehemu ya kupata kipato chao cha kila siku cha kuendesha maisha.
Mimi nimenufaika kwanza kwa kupata ajira hapa kiwandani. Tumeweza pia kuweka mazingira, yamekuwa mazingira ambayo yamekuwa mazingira safi ya hapa nje ya kiwanda na mbali ya kiwanda kuwa salama.
Kimeleta fursa kubwa kwa wananchi. Wananchi wengi wa maeneo haya wameweza kupata ajira. Kwa hiyo kimetoa fursa nyingi sana za ajira kwa wananchi wa maeneo haya, na wengine wanaofanya kazi za kuchambua na wengine wanafanya kazi za uzalishaji ndani.
Langu jina ni Emmanuel Samuel, na kusii tuendelea kubaki nasi kwenye kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani hapo mengi ambayo tutaendelea kukujuza kuhusiana na swala zima la utunzaji wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Mpaka wakati mwingine, chao.